Maalum. Hatumuoni hapa Media Day ya Sports leo Yanga tunafanya mazoezi. Mina Ali uko wapi? Jamani, naombeni mfikishie salamu Mina Ali kwamba Yanga tunakutafuta mazoezini ukuje ukave mazoezi. Kama mwenyewe mmekuja leo na yeye angekuja huku turipoti leo pamoja.
Kwani msemaji pale kosa lilikuwa wapi?
Kosa pale liko sehemu mbili.
Ehe.
Kwanza wewe kwa nini ukwenda Dodoma?
Mimi nilikuwa na dharura.
Wewe kwa mfano ungekutana na Rio, swali gani ungemuuliza?
Kwa nini ligi yao inafanikiwa zaidi kuliko yetu?
Sasa hilo swali wa kizungu. Sasa nimeona watu wanachambua, wanasema kwamba lile swali sio baya.
Ndio.
Lile swali sio baya, ni sahihi kabisa. Mina Ali hajakosea kwenye lile swali, swali limekaa vizuri. Shida yangu moja kwenye lile swali aliweka pia ushabiki. This is our player, our na nani? Yaani our we na nani? Si ndio bana? Our na nani? Yaani unaposema this is our player na nani mwenzetu? Hiyo ilikuwa technical, sio shida, hiyo ilikuwa technical error. Kosa la kiufundi. Lakini makosa mawili yalianzia hapa. Mimi nilikuwa nimelala zangu asubuhi, kimya, nimetulia zangu. Nikaona Clouds wamepost ile clip. Nikaitazama mwanzo mpaka mwisho, nikaona hiyo technical error. Lakini nikasema ni kitu cha kawaida, nikaendelea zangu na usingizi. Nilivyoamka baadaye nikakuta msemaji wa Simba kaiposti hiyo clip. Hapo sasa ndo mgogoro ulipoanzia. Yaani kiwanja kile cha Ulisi shida yake ilianzia hapo. Maana unajua jambo la taifa ni jambo la wote, ndio kiwanja cha Ulisi hicho. Shida ilianzia hapo sasa.
Kwa Ahmed Ally.
Msemaji wa Simba mimi simjui jina lake.
Msemaji?
Simjui mimi jina lake. Mimi kweli kwa nafasi niliyofika nianze kudili na wasemaji wadogo wadogo hivi.
Yupo unayemtambua?
Hussein Masanza.
Peke yake.
Msemaji wa Singida Black Stars. Ndio namtambua kwenye ligi hii. Namtambua pia na mwanangu Moses William.
Moses William.
Chukuchuku nilikuwa namtambua kabla ya shuka daraja.
Wengine huwajui.
Wengine kina nani sasa?
Mahasimu wenu.
Siwajui mimi hao.
Lakini mara kwa mara mmeonekana mkiwa wote.
Na nani?
Na huyo msemaji.
AI hizo, msiamini mambo hayo.
Uliwahi Ukisema ni rafiki yako.
Ni AI hizo. AI sasa kanifika mimi nikawa nipo karibu hata na Rio Ferdinand.
Sawa, tuendelee hapo kwa huyo msemaji.
Msemaji akapost kwa kumpongeza mwana Simba mwenzao. Sijui hajaedit ile. Si mnao ile? Akaposti kwamba tunampongeza mwana Simba mwenzetu kwa kufanya kazi nzuri ya kuitangaza Simba yetu. Nikaamshwa. E bwana, kiwanja cha Urithi kinamilikiwa na watu wachache. Ndio nikashuka nikaangalia simu. Ah, kumbe wana Simba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wana Simba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndio mimi sasa nikaamka, nikapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba
na Yanga.
Kwa cha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wana Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na Ali shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwana Simba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
Kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti Mina, Mina unaharibu. Nani yule? Yule mtu anaipenda nchi yetu.
Ile
Yes, kuna mtu na Mungu mwingi wa rehema, Klaus wamepandisha ile clip hawajakata pale mwishoni. Walisahau pale. Na msiedit tunayo ile. Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Mina, Mina unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja Ulisi hapakaliki hapa. Na kweli ikafika. Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Mina Ali, Ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Mina Ally. Yaani kiwango kitafanana. Na hata mimi nilimwambia. Yaani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yaani kipimo ni kile kile. Yaani asije akajihisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yaani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar wewe?
Mimi?
Wewe goli la mwalimu si ulishangilia wewe?
Ile nyimbo ya Ali Kiba bwana.
Atati, si mlipelekewa moto?
Si tulikuwa wote tulikuwa tunaimba nyimbo, ndio semaji,
Na mimi? Ah,
Sasa nyimbo
msahau.
subhanallah.
nzuri imepigwa mtu asicheze.
Na wewe kumbe ulikuwepo?
Eh?
Mlicheza wote kumbe? Si mlipelekewa moto? Yaani ndo mambo ya Simba. Kwa hiyo nikamwambia Mina, unafanya entertainment lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba ametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sababu sisi hatujui kama Mina shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba katuambia Mina ni mwana Simba mwenzao, kafanya kazi ya kuitangaza Simba. Hapo tukamvua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Mina Ally ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Mina Ally kama pasi milioni hivi au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto, peleka tu moto, tumepeleka moto, tumepeleka moto.
Kwa hiyo semaji, kumbe kosa sio ile hoja ya Rio kwamba lile ni goli bora la dunia, sio hoja.
Ah, sio hoja wala wala wala. Rio naye akaichanganya kwenye 18 zetu tu. Tulikuwa pale tuchafukwa.
Ndio mkaanza kumsema.
Tukachafukwa tu, tulichafukwa tu sasa.
Mvunja kuni.
Sasa unajua vita haichagui. Yaani unashambulia, unapiga kama Iran, bomu moja linaenda hivi. Napiga Beirut, napiga Oman, napiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amelisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON. Tusichanganye hapa. Maana imani machanganya. Rio kaya kutangaza ligi yetu, uongo. Kaja kutangaza taifa letu naandaa AFCON. Juma hayo kapua hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma. Dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika. Lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandez, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Napa kidogo historia yake.
Sawa.
Mwaka 2002, yes, 2002. 2001, 2002, yes, akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. 2003 David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. Hiyo 2003 hiyo nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye. Faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON. Si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania. Si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yapo Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakaokuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Whether timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala, lakini huyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri either kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia sasa? Ndio kama hivyo. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala, si ndio? Akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo nimeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa hiyo tayari ile, tulia wewe, hili somo ni refu sana. Tayari umeshapeleka faida kwa wageni kutamani kuja kukaa Tanzania kwa sababu kuna hoteli nzuri. Rio akizungumza kuhusu miundombinu yetu. Hapa katikati kuna mwandishi mmoja wa Ivory Coast aliponda AFCON kuletwa East Africa. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu. Akasema kwamba kutoka Nairobi sijui kwenda wapi unachukua muda mrefu, huwezi kuenjoy AFCON. Si ndio?
Jamaa mwandishi yule Ivory Coast, mliona? This was the best platform ya sisi Tanzania kuonyesha kwamba tuna miundombinu mizuri. Kwa nini Rio ametoka Dar es Salaam kwa SGR, amekwenda Dodoma 2 hours kafika. Maana yake Rio akisema kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine kwa Tanzania ni the best, hauchoki. Tuna SGR nzuri. Umepeleka message kwa wageni watakaokuja kwamba nitakuwa Tanzania nikifika, hata nikitaka kutazama kituo cha Arusha, sijui niende wapi, sitapata shida ya kimiundombinu. Ndio ilikuwa best platform ya kumjibu hata ule mwa Ivory Coast. Kama waandishi tungefanya jukumu letu, tukaachana na mambo ya Simba na Yanga. Kuna vitu vidogo vidogo tu. Kwa mfano angezungumzia kuhusu chakula, kitu kidogo tu chakula bana. Kuna best food Tanzania, nimekula kidogo ugali, nimekula kidogo tembele, nimekula kidogo dagaa, nimekula kidogo chips yai. Yani angezungumzia chakula chetu. Ndugu zanguni, hiyo mileage ya Rio kusema chakula cha Tanzania ni kitamu, hiyo mileage yake ingemfanya mtu ambaye kapangiwa Uganda atamani kuja kutest chakula cha hapa, kwa sababu kamsikia Rio kasema. Rio ukimleta mambo ya Yanga ni mvunja kuni, lakini tukitoka kwenye Tanzania he's one of the best. Ukimleta kwenye mambo yetu, tukianza sasa kusema huyu Mina alikuwa shabiki wa Simba na sisi Yanga tutakuwa tuelewi hapa. Lakini tukija kwenye level ya Utanzania, tuzungumze mpira, Rio he's one of the best. Watanzania mmeweka discussion kubwa kwamba kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Imekuwa big discussion, kwa nini Rio Ferdinand hajapost. Ndugu zangu, tungetaka posti sisi, tungetengeneza clip tukatafuta influencer Ulaya akaposti huko. Sawa, kuna mileage kuposti yeye, lakini kuna content nyingi ambazo Rio Ferdinand angeweza kutengeneza kuliko posti yake moja. Amezungumza kuhusu ukarimu wa Tanzania. Hiyo ni message ambayo mgeni akitaka kuja hapa anasema okay, I want to visit Tanzania kwa sababu watu wake ni wakarimu. I want to enjoy. Si ndio? Kuhusu Tanzania. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo kama taifa tungezitengeneza, kama vyombo vya habari tungeamua kwa pamoja. Tusijichukulie poa jamani. Mtu anaweza akaona EFM labda samani kwa baadhi mimi nitakazozitaja hapa, EFM sio PM nani hawa Ayoma sio Mpenja na wengine mamko hapa. Msijichukulie poa kwamba eti wewe ukiposti habari ile ndugu zako tu wa Mkuranga ndo wanaona. It's not true. Kuna Watanzania wengi wanaishi nje ya nchi ambao wanafuatilia hizi media zetu. Wale Watanzania kuna shughuli wanafanya kule, aidha ni shughuli ndogo ndogo au kubwa kubwa, watakuwa wana watu ambao wanawazunguka wanawaonyesha. Hii clip yako ambayo unaipost Mpenja TV usichukulie poa. Hii clip yako ambayo online media mnapost msichukulie poa. Hiyo hiyo, wala haina haja ya Rio. Hiyo hiyo. Kuna ndugu zetu wanaishi London ambako Rio anaishi huko. Watawaonyesha wenzao, bwana Rio yuko Tanzania. Ameona kupitia wapi? Kupitia online media Tanzania. Atawaelezea wale, bwana kijana wenu yuko Tanzania. Sio lazima Rio apost. Ni muhimu apost, lakini sio lazima. Tungeweza sisi kufanya ajenda na ikawa kubwa kwa mambo yetu. Alafu la pili, ndugu zangu, ni hamasa hizi zimegawanyika. Kuna hamasa ya nje na kuna hamasa ya ndani. Sisi wenyewe ndani we need hamasa. Sisi wenyewe ndani tunataka hamasa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo akija Rio tukifanya jambo likiwa taifa, ndio hamasa yenyewe pia ya ndani. Sisi waandishi tunatakiwa tujifunze from there. Na nimuombe, nimshukuru, nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa innovation hii na zije nyingi zaidi ya hii kwa mlengo wa kutengeneza hamasa. Lakini pia pale wizarani kuna watu wa habari pale. Sijui kuna watu wa habari si wako pale. Watu watusaidie na sisi sasa waandishi kwenye hizi guideline. E bana, anakuja labda mimi nawaambia ukweli, Mheshimiwa Waziri siku aliyosema kwamba nendeni mkafanye proper research kwa ajili ya maswali, alijua pengine na sisi Gen Z wengi hatumjui Rio Ferdinand. Ndio maana akatuinsist tukafanye research. Okay, kama tungejua kabla, watu wetu wa idara ya habari na maelezo wangetuita, wangetueleza mapema, wangetupa profile ya Rio Ferdinand. Ni Rio, kwani mna Rio Ferdinand? Mimi nimenikaa jamani, Rio Ferdinand, Rio Ferdinand ndio tungepata profile yake, that means tungeweza kujiandaa kwenye area za kumuuliza maswali. Kwa hiyo hili jambo tulichukulie kama somo kwa wote, kwa wadau wote, sisi waandishi, wizara na watu wengine wengine wote, kila mmoja achukue somo. Akija mgeni mwingine, maana nimesikia wanakuja wengi.
Cristiano anafuata.
Ronaldo. Nani kasema?
Mheshimiwa.
Ah, kasema anakuja Ronaldo. Ah, hiyo sasa clip ya Pacome itakuwa iko hapa hiyo.
Ah?
Eh, ambaye twin, you are twin.
Ya mechi ipi sasa?
Yote tu.
Semaji basi zungumzia Anasema?
Mwenzetu Ya Okello ya tope.
Semaji zungumzia mechi yenu.
Wewe ungeenda Dodoma wewe? Ah, Yanga tungekuwa mbali. Ehe, zungumzia.
Zungumzia mechi yenu dhidi ya Namungo.
Kwanza hii ya Rio Ferdinand niliyosema mtapandisha hii?
Yatapanda.
Kama mtapandisha nikatieni clip mwenyewe.
Yatapanda, ondoa shaka.
Ehe. Bana, tuna mechi dhidi ya Namungo siku ya Jumatatu. Technically mechi ya Namungo na Yanga ni kadabi kadogo. Kwa mazingira ya Namungo yalivyo na nyinyi wote mnayajua, ni kadabi kadogo Yanga tunakwenda kucheza. Kwa hiyo tunatakiwa wana Yanga tusichukulie poa huo mchezo. Tuje kwa wingi siku ya Jumatatu inshallah, tuje tu support team. Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu, vitu viwili nivieleze hapa kwa wana Yanga. Cha kwanza, tumebakiza mechi 6 kutetea ubingwa wa ligi kuu. Hizi mechi sita sio mechi za kuchambua timu, ni mechi za kuchukua ubingwa. Sio mechi za kuchambua timu, ni mechi za kutafuta ubingwa. Kuna siku tutashinda 3-0, kuna siku tutashinda 1-0, kuna siku tutashinda 2-1, kuna siku tutashinda kwa tabu na mpira wa ovyo kabisa. Lakini this ni moment ya kutafuta ubingwa. Namba 2, hakuna ujumbe mzuri wa shabiki kwenda kwa mchezaji kama huu wa shabiki kuja uwanjani. Unaweza kuwa na namba ya simu mchezaji ukamtext, unaweza kuwa na namba ya simu au DM yake ukaenda, unaweza kufanya chochote kwa mchezaji. Lakini message pekee player ambao anaiona na kuielewa ni kutuona Jumatatu tumejaa hapa KMC, tunawaambia tunataka matokeo. Starboy Allan Okello atuone, Mudathiri atuone, Maxim pia atuone, Prince Dube. Hiyo ndo message bora ya timu. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, hapa tulipo ubingwa sisi wana Yanga ndio tumeushika, tuutafute tuupate inshallah. Tupambanie tuupate huo ubingwa. La mwisho, na hili naligawa kwenye maeneo matatu. Kwanza, kwa sababu za kibiashara sitaitaja, lakini kwa nia njema kabisa benki inayodhamini ligi au niitaje?
NBC.
NBC. Ah, ni sawa tu, eh? Benki ya NBC. Nimeona kwa nia njema tu wamebuni maudhui ya kuposti takwimu za ligi yetu inavyoendelea. Nimeona wamepost mchezaji Clatous Chota Chama kuwa ameshinda tuzo 5 kwa mara ya kwanza kwenye ligi. Wamempongeza Mwamba na caption neno moja kwa Mwamba. Ni idea nzuri, lakini wajue wanadili na timu zenye nongwa kama Yanga. Kama wamebuni idea hiyo, tafadhali iwe idea ya watu wote. Kila rekodi inapowekwa ipostiwe. Kwa mfano, Yanga tumeweka rekodi msimu huu kufunga goli 5 kwenye ligi ya NBC kipindi cha kwanza. Tuseme admin alikuwa amelala siku hiyo, hakuona kama ile ni rekodi. Yanga tumeweka rekodi ya pili, Starboy Allan Okello mechi moja akatoa assist 3 Mwanza pale. Admin wa NBC hakuona kama hiyo ni story. Hakuona ni rekodi ya ligi hiyo. Unaangalia pembeni?
Hapana.
Hakuona ni rekodi ya ligi. Jana Allan Okello kaweka rekodi nyingine. Michezo 3 mfululizo, katika kila mechi kafunga goli 2-2. Hiyo ni rekodi ya kidunia. Hayuko duniani, hayuko mchezaji ambaye kafunga goli 2-2 mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo ni waombe ndugu zetu, mabosi wetu wa NBC, tafadhalini tupongezeni wote
Haki itendeke kote.
kwa wote. Yaani kama ni content nzuri, idea nzuri, lakini naomba iende kwa watu wote. Yaani na sisi Yanga tusisikie unyonge tukiingia kwenye page ya NBC hatuoni rekodi zetu. Maana walikuwa hawaweki.
Sahihi.
Kama wameanzia hapo kwa Chama sawa, tuendelee kwa wote. Ndio maana nimwakumbusha rekodi 3 za Yanga pia ziwemo. Zipostiwe tu tulizike. Yaani unajua ni tulizike tu. Mtibwa kama rekodi yao nao waeke. Dodoma sikamfunga Yanga. Dodoma imekuwa timu ya kwanza baada ya michezo 42 kumfunga Yanga ligi kuu ya NBC. Postini pia Dodoma Jiji. Masanza amekuwa msemaji wa kwanza kususia interview baada ya mechi ya Yanga. Postini Kabla na baada, kabla na baada, yes, umeweka vizuri.
kabla na baada.
Nia yangu ni kama tunataka tu promote hivi vitu na sisi ni wazazi wa wote, tusichague. Waambieni benki ya NBC, benki inayodhamini ligi kuu, usia huu umetoka kwa idara ya Nongwa.